Godlove Cake ambayo nataka tuzungumza naye mawili matatu hasa yanayoendelea mtandaoni, hasa tukifahamu kabisa kwamba Dulla Makabila ni mwanaye wa karibu sana, na je, hichi kitu alichokifanya kwa kile alichokizungumza kwenye Instagram yake ya kuzungumzia kwamba wasanii wa comedian kwamba sometimes wanakuwa wana akili vizuri. Je, hili anaweza kalizungumziaje Godlove Cake ambayo tunataka tuzungumze naye hapa, tusikie naye maoni yake kama yule ni mmoja kati ya familia yake.
Baadhi ya comedian, hawa ndugu zetu wa comedian hawa, nje na kazi yao ya kuchekesha, kuna comedian nahisi hawana akili.
Mambo vipi Godlove Cake?
Da, mimi niko poa ndugu yangu.
Uko fresh lakini
Niko poa kabisa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya.
nyama upo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Tunapambana, si unajua tena.
Bana, kuna swala hili linaloendelea mtandaoni hasa ni kuhusiana na Dulla Makabila kwa kile alichokiposti hasa kuwaita wasanii wa vichekesho ambao maarufu comedian kwamba sometimes wanakuwa hawana akili. Wewe kama hii kauli ya Dulla Makabila umeichukuliaje na yani kwako imekuingiaje?
Mimi nilipita kwenye mtandao niliona, lakini sio kitu kizuri. Mtu kama Dulla ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa support wenzie, kwa sababu Dulla mwenyewe kama angekuwa anakumbuka alikotoka, afu akamwona mtu kama Steve Mweusi, akamwona Mboneke, ni watu ambao wanatakiwa yeye awaonyeshe support. Umeelewa? Comedian mtu mwingine yupo tu kuchekesha tu, yani alivyo tu kimwangalia unacheka. Kwa yule mtu yupo kwenye kipawa chake au kipaji chake. Kwa hiyo amekosea, mimi nimeona kakosea, kuna yani kaenda long, hakutakiwa kusema kama vile. Kama alikuwa amezungumzia kama masiala big time, lakini kama ameongelea tu kwa kumpondea mtu kwa sababu ya attention kitu kingine, I say hayuko lili. Alafu watoto wa Kiswazi tu hivyo.
Lakini ukiangalia lile swala alivyolizungumza ni kwamba alikuwa yuko serious kabisa, akiwa anamaanisha, kwa sababu umeanza kumtaja Steve Mweusi, pia akamzungumzia MC Mboneke, pia kuna mmoja kati ya amemzungumzia japo kidogo jina lake limetoka, si lipata vizuri, ni kama watatu wamezungumzia kwamba sometimes wanakuwa kama akili hawana. Je, ni yale ni maisha ya kwenye movie? Je, katika uhalisia wao inaonekana kabisa kwamba unahisi kwamba Dulla Makabila angefanya nini kwa wasanii?
Mimi namshauri tu, kwa sababu nadhani hata yeye mwenyewe namba zao wanazo. Hawacheki tu wanangwe 1 2 3, sababu Dulla mwenyewe naye comedy, unajua. Kwa watu ambao hawamjui Dulla, Dulla naye pia ni comedy. Kwa hiyo Dulla anabidi akaya awacheki washikaji, awaambie wanangu mimi nimekosea. Inabidi tuishi humu bwana, si unajua kuna hivi na hivi na hivi. Hata kama masiala basi isiwe hivi. Unajua mtu anapokutoa ufahamu kwenye kazi zako anakudropisha. Kuna watu watashindwa kumwamini Mboneke. Mboneke anafanya vizuri na pia ana talent kubwa ya mpira. Steve Mweusi ile ndo karia yake au ndo sehemu yake ambayo yeye anapenda kuitumia. Yani mfano kama tukimzungumzia labda mfano wale wako wanafanya the comedy, achana ndugu zangu akina Joti, nikimzungumzia nani anaitwa nani marehemu huyu alikuwa anavaa viatu fulani vimechongoka chongoka mbele hivi, si unampata huyo? Ehe, Mkwele. Umeona, ukimzungumzia Mkwele unaweza kuhisi ndo uasilia wa maisha yake, lakini sio uasilia wa maisha yake. Umeelewa? Ukikutana naye unashangaa, blaza ndo yuko hivi. Kwa hiyo ipo kwenye kazi yake. Kwa akikutana kwenye mambo yake ya userious, yuko hivyo.
Steve Mweusi nimeona amemjibu na kuzungumza kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamheshimu na akutarajia kwamba Dulla Makabila anaweza akafanya jambo lile alilolifanya na kuanza kuwatoa akili wale wasanii. Unahisi je ile kauli ya Dulla ya Steve Mweusi kwamba imefikaje na Dulla Makabila unahisi kwamba imeipokeaje?
Nadhani kaelewa.
Dulla, nilikuwa nakuheshimu sana ndugu yangu. Da, unamheshimu mtu kumbe yeye hajiheshimu. Unataka kuwaaminisha nini sasa Watanzania Dulla? Labda Mboneke ndo hana akili, sio mimi. Mjinga wewe, umeishiwa kipako huko.
Kwa sababu Dulla nadhani kaelewa. Na Steve Mweusi umeona hata alivyomjibu, kamjibu kimasiala, lakini kamfikishia. Kamfikishia ujumbe kwamba da, mimi nilikuwa nakuheshimu sana, nilikuwa nakuzingatia sana, Kama Blood au kama sisi watoto wa Kiswahilini, lakini wewe bado unanionyeshia mimi dharau kiasi gani? Dula sisi amemaliza, umeelewa? Asisi amemaliza, maisha bado, maisha bado, tuna safari ndefu. Umeelewa? Ukifikiria hata kina Mr Nice walitokea wapi, lakini kati walikuja wakawa down, lakini Mwenyezi Mungu amtupi mja wake, ukimuomba na kurudisha tena kwenye chati yako. Dula akatumia upumbavu. Mimi nasema Dula mpumbavu, mwanangu, lakini mpumbavu. Hataki kuzungumza vitu kama vile kwa wapambanaji. Dula akatumia upumbavu, sio akili, ule ni upumbavu. Yeye mtoto wa Kiswahili, umeelewa? Kasoma darasa la 7, hata kuandika juu Kiingereza hajui. Sasa mbona watu kama Mboneke akianza kumwambia sana anaonekana yeye mpumbavu. Kwa sababu nafasi ya Dula aliyokuwa nayo sasa hivi Dula anaitumia, huenda anaitumia vibaya. Huwezi kumwambia mtu ambaye ana akili timamu kwa sababu anafanya issue zake za comedy, umwambie eti hayuko sawa, yuko kwenye uasilia wa maisha yake. I'm not fair bro. Yeah.
Sasa mara nyingi wanazungumza kwamba wasanii wengi wakiwa wako kimya, wakitaka kuangalia, wakitaka kutafuta njia ya ku create attention kutoka kwa mashabiki zao, huwa wanakuja na jambo ambalo wanazungumza kwamba kutafuta kiki. Je, unahisi kwamba Dulla Makabila ni kiki ya kurudi mjini au nini hasa kilichomfanya kwamba ku create ile short video clip na kuachia mtandaoni?
Dula of course anaweza. Dula anaweza akatumia kiki, lakini inaweza pia ikawa kiki. Kwa sababu mimi mwenyewe sikupenda kwanza alichofanya. Of course sikupenda. Mimi bwana nimenyooka, unajua. Mimi nimenyooka sana. Yaani nimenyooka sana kwa sababu mimi pia napambana. Umeelewa? Na kuna vijana eji ya Dula, umeelewa? Au eji ya kwangu mimi, hawawezi kuzungumzia mafanikio yao au hawawezi kuonyesha mafanikio yao. Of course wasanii wanatakiwa waonyeshe kwa sababu ya kazi. Unajua msanii ukijiweka loko na kazi zako zitakuwa loko. Lazima ujiweke kwenye level fulani ili upate kazi nzuri. Lakini Dula kaongea upumbavu. Of course mwanangu kaongea upumbavu.
Kanyaga.
Sasa kwa mfano labda nimuulize yeye Dula, Stani anavyomuona au anavyomuona Bwakila, wale ukiwaangalia tu kwa wale washikaji zake wewe unaonaje? Wako na akili sawa au hawana akili sawa? Lakini kumwangalia Stani ana maisha yake mazuri, Bwakila ana maisha yake mazuri, ana enjoy, lakini yupo kwenye kazi of course. Dula kakosea, kaongea utoto. Ndio maana nakwambia kwa mtu asiyemuelewa Dula, Dula pia naye comedy. Yeah, Dula pia ni comedian. Lakini kwa sababu tu anafanya muziki wa singeli lakini ni comedian. Hivyo.
Bale huyo ni Godlove Cake ambaye nimezungumza naye mawili matatu hasa ni kuhusiana na swala hili la Dulla Makabila kuposti kwa watoa akili wenzake wasanii wa comedian Steve Mweusi na pia na MC Mboneke.